Na mtazamaji wa Trend TV, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na reaction za watu mbalimbali kuhusiana na lile sakata la Mac Voice dhidi ya RAYVANNY Vanny Boy. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba RAYVANNY bwana ni kwa muda mrefu sana alikuwa amemsaini msanii huyu Mac Voice katika record label yake na amekuwa akimsimamia, lakini hivi karibuni bwana, tunakumbuka mwaka uliopita ni kwamba Mac Voice aliamua kujitoa na akaanza kufanya show zake mwenyewe binafsi akiwa chini bila usimamizi wa RAYVANNY katika Next Level Music, akawa anafanya show za chakatuchaka, kitu ambacho siku ya juzi hapa alivyokuja kufanya interview akaelezea changamoto ambazo alikuwa anazipitia kipindi ambacho alivyokuwa katika record label hiyo ya RAYVANNY. Lakini pia vile vile bwana, at the end of the day ni kwamba mambo yakawa ni mengi. Mambo yalivyokuwa mengi bwana ni kwamba Mac Voice amedai kwamba yeye bwana kwa upande wake hajapendezwa kabisa. Hajapendezwa kabisa na the way ambavyo alivyokuwa anatritiwa. Hakupewa hata chumba cha kulala, alikuwa analala studio. Mamake alikuwa anaumwa, alikuwa hapewi hata pesa ya kwenda kumtibu, alikuwa hapewi asilimia 40 ya mapato katika kazi zake za mziki kama alivyokubaliana katika mkataba na mambo mengine mengi. Kwa hiyo sasa, kutokana na hivyo vitu vyote ambavyo amevizungumza Mac Voice, ni kwamba kumekuwa na maoni mbalimbali yamekuwa yakitolewa kumhusu yeye na wadau mbalimbali wamekuja kulizungumzia hili swala. Umeona bwana? Mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuzungumza ni Liza. Liza bwana, huyu ni producer wa pale WCB, ameweka ujumbe mrefu sana, lakini hapa kikubwa zaidi ni kwamba producer, kuna page hapa imekuja kuripoti akiwa ameandika kwamba producer wa WCB Liza amefunguka kuwa wakati anajiunga WCB alikuta Harmonize hana makazi, alikuwa analala ofisini. Du, kwa hiyo basi hata Diamond pia vile vile alikosa hela ya kumtafutia makazi Harmonize katika hatua za mwanzo. Huu mziki bwana una siri nyingi. Okay, lakini pia Liza ukiachana na hilo amezungumzia hiyo issue, amesema kwamba Mac Voice alipewa chumba, labda alikuwa anaonga madem. Kwa mujibu wa producer huyu wa WCB Liza amesema kwamba ameibua picha mpya kabisa kuhusiana na sakata la Mac Voice. Kwa upande wake yeye ameeleza kuwa Mac Voice alipewa chumba chake kwenye nyumba ya director Elias Mzava, hivyo basi hakutelekezwa studio. Aidha vile vile ameongeza kuwa vijana bwana huwa wanapenda sana hela ila wanaishia kuhonga mademo. Yani vijana waga wanapata hela ila wanaishia kuhonga mademo. Huenda amemwaminisha kuwa Mac Voice bwana alikuwa akihudumiwa na RAYVANNY lakini pesa alikuwa anahonga, hivyo basi yeye pia amebaki hana kitu. Sasa kama dogo amepewa chumba, alikuwa anafeli wapi kwenda kulala? Hata kama Mzava ni mtu wa wanawake wengi, kwani si walikuwa na vyumba tofauti? Lakini pia vile vile bwana mdau hapa, huyu ni Abi Kubanga, yeye ni shabiki wa Harmonize, lakini naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na hii sakata la Mac Voice. Hebu msikilize hapa.
Oya wanangu, na mimi bana naona ngoja nitie neno kidogo kwenye sakata la Mac Voice. Maana kila mtu naona anamwattack Mac Voice. Mac Voice anakosa gani? Kudai haki zake. Kwa hiyo msanii akitolewa ndo basi. Nimeona mpaka producer mkubwa Liza eti anasema kabisa kwamba mtu anadhamini mziki wako lakini hadhamini maisha yako. Haruhusiwi, hataki kukulipia kodi. Eneo mdhamini msanii alafu usimlipie kodi. Inaingia akilini kweli au unatuona si wapumbavu? Wewe producer gani wewe? Mac Voice ana haki ya kudai haki zake. Kama anafanya kazi alafu apati maslahi, kwa nini asilalamike? Kisa umemtoa. Sasa bora usingemtoa, kwa sababu kwa kumtoa kwenyewe ndio umemtengenezea mazingira magumu. Mac Voice hawezi kupanda daladala sasa hivi. Mac Voice hawezi kula mgahawani sasa hivi. Ndugu zake wanajua Mac Voice ana hela kwa sababu anadhaminiwa na Chui. Chui anajulikana ni Bimen, ni tajiri. Sasa uone kama Mac Voice umemtengenezea mazingira magumu. Sasa bora usingemtoa tu kuliko unamtoa alafu unamnyanyasa mtu analala studio, analalamika tena inasemekana kwamba mtu amekutoa, watu wangekujuaje? Sasa kukujua maarufu kunuka, kukujua mtu bila hela, sasa ndo umemsaidia nini sasa? Uone kama ndo umemtesa. Wewe angalia mtu yote ambaye anajulikana alafu ana hela, maisha anayoishi ni maisha ya mateso. Mac Voice ameshakuja mahali, amekodi Bolt, amekuja mahali ambapo mimi nipo eneo la tukio, akamkimbia Bolt, hela ya kulipa Bolt ana, mimi shahidi. Kwa hiyo ndo maisha mazuri mnataka dogo aishi. Yaani kisa ametolewa, kwa dogo asilalamike, asidai haki zake kisa ametolewa. Kutolewa ndo nini sasa? Unamtoa mtu alafu unambwaga kama vile anateseka, ndo nini sasa? Mpe basi nani, mpe nani zake basi, nani zake aweze kujiendesha mwenyewe na maisha yake. Mpe map yake, mpe YouTube yake, mpe Instagram yake, mpe vitu vyake ili aweze kuendesha mwenyewe maisha yake. Kama mtaka kumsaidia.
Sasa mmemnyang'anya kila kitu, mnamwacha dogo anatangatanga, dogo akilalamika, oh, ungejulikana vipi bila RAYVANNY? Ungejulikana vipi bila RAYVANNY? Kwani shida yake kujulikana, shida yake kupata maslahi, kupata hela ili aendeshe maisha yake.
Ya, lakini pia vile vile mdau wa entertainment kutoka London BBC huko Uingereza, huyu ni Chimakeke, naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na sakata hilo hilo la MAC Voice. Lakini pia vile vile ni kwamba hili sakata bwana limefika kwa mheshimiwa naibu waziri ambaye huyu ni Mwana FA. Mwana FA bwana ameonekana akiwa yuko na MAC Voice ofisini wakiwa wanazungumza mawili matatu, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipewa ni kwamba Mwana FA bwana ameamua kutatua mgogoro wa MAC Voice na RAYVANNY. Hapa kuna page imekuja kuripoti kiundani zaidi kuhusiana na sakata hilo, wakiwa wameeleza kwamba Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma amekutana na msanii wa Bongo Flava MAC Voice kusikiliza malalamiko yake kuhusiana na mgogoro wake na msanii pamoja na mmiliki wa record label ya Next Level Music anayefahamika kwa jina la RAYVANNY. Kikao hicho kimefanyika mnamo Machi 6 mwaka 2026 katika ofisi ya wizara zilizopo Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri alisema kwamba serikali imeanza kufuatilia kwa karibu sakata hilo kubaini ukweli wa madai kutoka pande zote. Amesema kwamba hatua itachukuliwa kwa haraka ili kuhakikisha kwamba kupatikana kwa suluhisho la haki kwa wahusika. Lakini pia vile vile mgogoro huo umeibuka baada ya MAC Voice kudai kuwa hakupata malipo stahiki ya baadhi ya kazi zake wakati akiwa chini ya record label ya Next Level Music, licha ya kuwepo kwa makubaliano ya mgawanyo wa mapato wakati wa kusaini mkataba. Mheshimiwa Mwinjuma au Mwana FA ni kwamba amesisitiza kuwa serikali ina jukumu la kulinda haki za maslahi ya msanii, akieleza umuhimu wa kuwepo kwa mikataba iliyo wazi inayozingatia maslahi ya pande zote mbili katika sekta ya sanaa. Vilevile kwa upande wake MAC Voice na yeye pia amemshukuru naibu waziri kwa kusikiliza malalamiko yake na kuahidi kuendelea kushirikiana na mamlaka husika ili suala hilo lipatiwe ufumbuzi. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba sakata la MAC Voice linafanyiwa kazi na waziri na naibu waziri wa sanaa, michezo na burudani Mheshimiwa Mwana FA au Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo huenda anytime soon tutapata mrejesho kuhusiana na maamuzi ambayo yatatolewa. So tukirudi kwenye point bwana, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.